Kwa mwaka 2022 hivi vikundi vya uhalifu wa watoto wa mtaani kama Panya Road vilijitokeza na kusababisha mauaji na taharuki mitaani na hivyo kuathiri haki ya kuishi na ufurahaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo hivi vikundi vilikuwa vinavamia familia, vinavamia mtaani. Kwa mfano, tarehe Septemba 13 ndugu Maria Bosco aliuawa na hawa Panya Road. Changamoto nyingine ni matukio ya afya ya akili na kujiua. Kumekuwa na changamoto la swala la afya ya akili na msongo wa mawazo na watu kujiua. Kwa mfano, tulirekodi matukio 37 mwaka huu tu ya watu waliojiua kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo tunasema kila uhai una thamani. Sasa matukio 37 ni mengi sana. Sasa wito kwa LHRC, tunatoa wito kwa serikali pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunajibu kwa wakati masuala kama haya na kuzuia vurugu kwenye makundi husika na kuwachukulia hatua za kisheria wote wanaovunja haki za binadamu kama hivyo. Lakini sisi kama asasi za kiraia tuongeze juhudi za kuongeza uelewa wa umma juu ya taratibu za kisheria na hasa haki za binadamu. Juhudi madhubuti zinahitajika kupunguza masuala ya mauaji, ikiwa ni pamoja na kuboresha masuala ya upelelezi na masuala mazima ya mahakama. Swala lingine lilikuwa ni haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili. Tumeona ukatili wa watoto umekuwa mkubwa sana, na mbaya zaidi ukatili unafanywa na watu wa karibu, watu wa majumbani. Ulawiti unafanywa, kwa mfano ulawiti wanafanya mjomba, baba mdogo, babu, baba, mpaka baba anamlawiti mwanae. Kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ni ukatili ambao unafanywa na watu wa karibu ambao tungetegemea hawa ndio wamtunze mtoto. Ukatili unafanywa na mtu ambaye ana dhamana, mwalimu, mwalimu wa dini na kadhalika. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda watoto. Ukatili dhidi ya wanawake, tumesema ukatili wa wenza, lakini pia masuala ya ubakaji na masuala mengine yameendelea. Swala lingine ni haki ya watu wenye ulemavu. Pia watu wenye ulemavu wamekuwa wakifanyiwa ukatili sana, hasa watu wenye ualbino. Tumeshuhudia matukio mawili kwa mwaka huu ambao yalikuwa yamepotea, lakini tumeshuhudia. Sote tuna wajibu wa kulinda haki za binadamu. Kila mtu ana wajibu wa kulinda haki za binadamu. Mimi nina wajibu, wewe una wajibu. Angalia kwenye nafasi yako, wewe ni nani? Wewe kama ni mwananchi, basi una wajibu wa kulinda haki za binadamu kwa jirani yako, kwa rafiki yako, asivunjiwe haki za binadamu, na wewe usikubali kuona anavunjiwa haki za binadamu ukanyamaza. Lakini kama wewe ni serikali, una wajibu kwa sababu wewe ni mtunga sera na mtunga sheria, sheria zikiwepo nzuri na sera nzuri, basi tutaweza kulinda haki za binadamu.
Naitwa Ngasori Sarakikya, ni mkurugenzi wa idara ya haki za binadamu, Wizara ya Katiba na Sheria. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Damas D. Ndumbaro, ambaye alikuwa amepanga kuwa hapa na sisi wote, lakini amepata majukumu mengine ya kitaifa na amenielekeza nimwakilishe. Umuhimu wa tamko la haki za binadamu ni kwamba limeweka misingi ya haki za binadamu ambayo ni usawa na kutobaguliwa. Kwa kutambua umuhimu huo, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kati ya katiba chache inayorejea tamko la haki za binadamu. Ibara ya 9F ya katiba imeeleza kwamba mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vitawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tamko la dunia la mikataba mingine ya kimataifa na kikanda ambayo serikali imeridhia. Haki za binadamu ziko kwenye ibara ya 12 hadi 24 ya katiba na swala la wajibu liko kwenye ibara ya 25 hadi 29. Hivyo serikali imekuwa ikitekeleza wajibu wake chini ya ibara hizi kwa kuandaa sera, kutunga sheria na kanuni, kuweka mikakati na mipango pamoja na kuanzisha taasisi za kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinazingatiwa ili kila mtu aweze kutimiza malengo yake ya kimaisha na kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi.